Heri ya mwaka mpya popote pale ulipo mtazamaji wa Dost Media, karibu sana, na huu ni mwaka 2026 ambao ni mwaka mpya, lakini pia bila shaka wewe unaendelea vizuri na umejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba 2026 haui mwaka wa kawaida tu, bali unakuwa ni mwaka ambao umejawa mafanikio, umejawa jitihada mbalimbali, lakini pia umejawa na fursa nyingi ambazo wewe kama kijana, wewe Mtanzania, wewe ambaye unatutazama hivi sasa unaenda kuzikimbilia, kuzikamata na kwenda kuzifanyia kazi. Naitwa Nyamguma Mahmud na leo niko hapa na mgeni ambapo tunakwenda kuangalia moja kati ya mada ambayo ina maana kubwa sana, hasa hususan pale ambapo tutapokuwa tunaenda kuanza mwaka huu 2026. Niko na nani? Niko na Goodluck Willy ambaye huyu ni mwezeshaji lakini pia ni anatoa mafunzo mbalimbali kwa vijana, lakini pia hata ambao si vijana, watu wa rika zote, juu ya namna ya wao wanavyoweza kujitengeneza, kujiweka katika nafasi ile nzuri ambayo wanaweza wakawa wanajulikana katika jamii kama viongozi. Na leo tunakwenda kuzungumza katika mada inayohusisha ni kwa namna gani ama ni nani kiongozi, na je, vipi vijana wanavyoweza kuishi kama viongozi. Hapa ndipo ambapo tutakapokwenda kugundua, je, wewe ni kiongozi ama si kiongozi, na kwa nini mtu ajiite kiongozi, na kuna haja gani ya mtu kujiita kiongozi, au kiongozi ana sifa gani? Goodluck Willy nipo naye hii leo hapa na tunakwenda kuzungumza moja kwa moja. Goodluck, vipi?
Poa poa kabisa, za kwako?
Kama kawa. Viongozi hao wapeani tano.
Wanapeana, wanapeana.
Wanapeana tano.
Ah, vizuri kabisa.
Kuna yule kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso, yeye akimsalimia anakupa tano.
Anakupa tano. Safi kabisa, safi kabisa.
Karibu bwana.
Asante sana, asante sana Nyamguma, na nina furaha sana kuwa hapa, lakini pia labda nijitambulishe kwa mara ya pili.
Karibu sana Dost Media.
Kama ulivyosema, jina langu naitwa Goodluck Willy. Ni mtaalamu wa mambo ya kiuongozi na nimekuwa nikifanya mafunzo mbalimbali juu ya masuala ya uongozi kwa watu wa rika zote, lakini sana sana kwa vijana ya kwa sababu uongozi ninachoamini ni kwamba hauna umri. Kiongozi anaweza akawa, mwingine anaweza akagundua uongozi wake ndani ya miaka 17, mwingine anaweza akagundua ndani ya miaka 35, mwingine ndani ya miaka 50, mwingine ndani ya miaka 60. Kwa hiyo kwa ujumla mtu yoyote anaweza akagundua potential ya uongozi alionayo kwa muda wowote ule, na ndio maana kwenye historia unaweza ukakuta kuna viongozi waliwahi kutokea duniani wakiwa na umri mdogo sana, si ndio? Lakini wengine pia walitokea wakiwa na umri mkubwa sana.
Kubwa sana.
Kwa hiyo uongozi ni dhana pana kwa kweli, na kama ulivyosema leo tutaenda kuichambua vizuri, na naamini watu wataelewa zaidi juu ya dhana hiyo.
Sawa.
Ndio.
Hapo hapo nimepata swali. Umesema kiongozi hauna umri, uongozi hauna umri. Sasa ujue kuna namna ambavyo mimi ukiniambia kiongozi na naamini ni vijana wengi sana, naamini ni watu wengi.
Ndio.
Ukisema katika muktadha wetu wa Tanzania unamfahamu, nitajie kiongozi yoyote, mimi nitakutajia Julius Kambarage Nyerere, nitakutajia Sokoine, nitakutajia Kassim Majaliwa, nitakutajia Magufuli, Kikwete, Mwinyi, hao ndo ambao mimi nitakutajiwa kwa mimi naona ni kiongozi.
Sokoine, ehe. Ehe. Ehe.
Lakini kama nimekuelewa vizuri, mtu yoyote anaweza akagundua uongozi ndani. Kiongozi ni nani? Kwa maana rahisi.
Okay. Okay. Sasa kwa tafsiri rahisi, kwa sababu tunatakiwa kwanza tufahamu kwamba dhana hii ya uongozi kiukweli ni dhana ambayo imetafsiriwa na imechambuliwa na watu wengi sana kwenye field tofauti tofauti nyingi sana, lakini ni dhana ambayo naweza kusema iko very complicated kwa sababu inahusisha vitu vingi sana kwa mtu, lakini pia inaingia katika kila field. Kwa hiyo ni kwa bahati mbaya tu watu wengi, na hii ndio maana inakuwa changamoto kubwa sana kutafsiri uongozi ni nini, kwa sababu watu wengi wanafahamu au wanatambua kwamba uongozi unaishia kwenye siasa, na ndio maana hata wewe wakati unaanza kunitajia listi ya viongozi ukawa wengi uliowataja wako kwenye aspect moja ya siasa, lakini mi naamini uongozi ni zaidi ya siasa, sawa eh? Kwa maana ya kwamba field tofauti tofauti zinatoa viongozi tofauti tofauti.
Kwa hiyo sehemu mojawapo ni kwenye siasa, lakini uongozi unahusisha watu wengi sana ambao kwa bahati mbaya jamii kubwa hata ukiwaambia wataje viongozi wataishia kutaja viongozi wa field moja tu, siasa. Inawezekana ni kulingana na uzito wa siasa na kwamba inabeba vitu vingi kwenye jamii, ndio maana watu wengi perspective yao kwenye uongozi inaishia kwenye siasa peke yake, lakini ni dhana pana. So kwa ufupi, uongozi naweza kusema ni kujua unapokwenda, sawa eh? Kujua unapokwenda, kujua kwa nini unaenda na kujua jinsi gani utafika. Nitarudia tena, kujua unapoenda, kujua kwa nini unaenda huko unapotaka kwenda, lakini pia kujua ni jinsi gani utafika. Sasa tafsiri hiyo ina vitu vitatu vikubwa. Ina why, kwa nini, ina where, wapi unapoelekea, lakini pia ina how, jinsi gani utafika. Sasa kwa ufupi ni kwamba why inajibu kwa nini, na hapa sasa tunarudi kwenye kusudi. Ukishajua tu kwa nini mimi naenda huku napotaka kwenda, maanake ni kusudi. Na kusudi gani juu ya hii safari yangu ya maisha huku napotaka kuelekea. Lakini napokuja swala la where, unaenda wapi au unaelekea wapi, maana yake lazima ujue maono yako ni yapi, au your vision au your destiny iko wapi. Lakini swala la tatu la how, maana yake ni vitu gani vinavyoweza kukusaidia wewe kufika kwenye kusudi lako, kufika kwenye maono yako. Na kwa ufupi tu kwenye how kuna mambo mengi. Kuna vitu kama attitude, lazima mtu awe na right attitude kama kiongozi mzuri, lakini pia lazima uwe na character nzuri, uwe na potential, uwe na passion, uwe na conviction, uwe na vitu kama inspiration, ili vyote hivi mwisho wa siku vinaleta issue, vinaleta jambo kubwa ambalo ni kwenye uongozi ni muhimu sana, influence. Ukiwa na hivi vyote mwisho wa siku lazima utakuwa na influence, na influence ndio inayoleta mabadiliko kwenye jamii. Yes, kwenye jamii ni kweli.
Influence ndio inaleta mabadiliko kwenye jamii. Sawa, mimi nina swali kwako Goodluck. Wewe mtu akikuterm ama akikutaja, akutaje kama kiongozi.
Ni sahihi kabisa,
Kwa mimi naweza nikaja nikataja kiongozi wangu Goodluck.
ni kweli kabisa. Na labda nikuongezee tu Nyamguma kwa ufupi ni kwamba uongozi hauna, like it doesn't have to be a role or a position, cheo ama rank. No, uongozi unadili na function. Huo ndo uongozi. Wewe tunaweza tukakupa leo uwaziri, si ndio? Tunaweza tukakupa wewe ujumbe wa nyumba kumi, tunaweza tukakupa wewe uwenyekiti wa serikali ya mtaa, cheo chochote, lakini still usiwe unaonyesha attributes za kiongozi, kwa sababu kukupa tu cheo au kuwa tu na cheo haina maana wewe ni kiongozi, kwa sababu kila mtu yeyote anaweza kuwa na iko cheo, lakini mwisho wa siku kitu gani ambacho kitakudefine wewe kama ni kiongozi?
Okay.
Lazima utoe, umanifest your leadership potential, ambayo hiyo sasa ndio inadili na function. Unafanya nini? Una initiative gani kwenye jamii ambazo kweli zinakuonyesha? Mtu yeyote akisema tu bwana Nyamguma huyu hapa, anajua huyu ni kiongozi. Mtu yeyote akisema Goodluck huyu hapa, anajua huyu ni kiongozi, bila hata kuambiwa ana cheo gani au ana nafasi gani kwenye shirika ama kwenye serikali au kwenye taasisi. Akiambiwa tu ajue kweli huyu mtu ana attribute za kiongozi.
Okay. Sawa. Sasa turudi hapo hapo kwako, bado nipo kwako hapo. Ni uzoefu gani ambao binafsi wewe ambao uliupitia ama uliuishi ambao ukakufanya mpaka sasa uishi katika imani kwamba mimi ni kiongozi na mtu yoyote anaweza akawa ni kiongozi?
Okay, asante sana Nyamguma. So kwanza mi naamini safari ya maisha ya mtu yoyote ile yule inaweza ikamuonyesha jinsi gani yeye ni kiongozi. Wote tunaamini tumezaliwa kwenye context tofauti, lakini pia katika safari hiyo kuna vikwazo mbalimbali ambavyo unaweza ukavipata au changamoto mbalimbali.
Okay.
Hizo changamoto jinsi gani unazitatua, jinsi gani unaweza kupambana nazo mpaka kufikia your potential. Hiyo safari nzima hiyo inaweza ikakuonyesha kabisa au inaweza ikakufanya wewe uone ni kiongozi. Sasa nitajizungumzia mimi katika personal level, kwa maisha ambayo nimepitia, kwa changamoto nilizopitia kwenye elimu, kwenye safari yangu ya elimu, kwenye safari yangu ya ajira, sawa, kwenye safari yangu ya biashara, kwenye safari yangu ya maisha yote kiujumla, ni safari ambayo inanionyesha kabisa jinsi ambavyo nime overcome hizo challenges, hizo obstacles, kwamba mimi ni kiongozi. Na nitasema pia kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Uongozi hauanzii kwa watu. Hiki kitu ni muhimu sana na watu especially vijana wanatakiwa wajue. Uongozi hauanzii kwa watu, uongozi unaanzia kwako binafsi, na unaanzia kwako kwa sababu kuna kitu tunaita self discovery. Lazima ujitambue wewe kama kweli unataka kuongoza watu. Huwezi Nyamguma leo hii ukatoka ukasema mimi naongoza hawa watu kwenye taasisi, kwenye nchi, kwenye shirika, popote pale, kama wewe mwenyewe hujajitambua. Kwa hiyo kuna connection kubwa sana kati ya kujitambua binafsi au self discovery na uongozi, kwa sababu huwezi ukaongoza watu kama wewe hujitambui, kwa maana ya kwamba hujui una potential gani, hujui una kusudi gani, hujui your strength, hujui your weaknesses, hujui value zako, huzijui. Huwezi ukawa kiongozi mzuri. Lazima hivyo vitu uanze kuvijua kwanza kama kweli unataka kuongoza watu.
Sawa.
Yeah.
Vijana, tuje katika nadharia sasa au dhana ya vijana na uongozi hususan katika taifa letu. Umegundua nini katika dhana za vijana juu ya uongozi katika miaka yako yote ya kufanya kazi na vijana na maeneo kama haya?
Okay. Okay. Sasa labda tu niseme kwa ufupi kwamba kwa namna ambavyo nimekuwa nikijiengage na vijana especially kwenye mafunzo mbalimbali kwa takriban karibia miaka 10, nimegundua kwamba kwanza tatizo kubwa la sio tu vijana, watu wote, na sio tu Tanzania, kwa sababu mi naamini issue ya uongozi ni global crisis, sio tu Tanzania peke yake. Ni kitu ambacho ni changamoto ambayo inaikumba dunia nzima, kwa nchi zilizoendelea na kwa nchi zinazoendelea zote kwa pamoja. Lakini kikubwa ambacho naweza kusema ni kwamba interpretation, tafsiri ya uongozi, tafsiri ya kiongozi, hapo ndipo ambapo naona kuna kwa safari hii yangu yote ya kudili na vijana naona kuna changamoto, na nitasema kwa nini. Unajua, usipojua Nyamguma leo hii kama hujui simu, alafu mtu akaja na kifuu akwambia hii ni simu, wewe ni rahisi sana kusema kuamini kwamba hiki kifuu ni simu, hata kama kifuu sio simu. Sasa unakijua.
Sakifuna kijua lakini
Aha, sasa mfano tungechukulia simu na kifuu vyote huvijui, alafu mtu anakuja na kifuu anakupa, anakwambia Nyamguma, hii ni simu, wewe ungeamini, si ndio?
Ndio.
Sasa kwa nini nimetoa huo mfano? Watu wengi kwa kuwa hatujui tafsiri ya uongozi, kwa kuwa hatujui kiongozi ni nani, ni rahisi sana kwa mtu yoyote kuclaim kwamba mimi ni kiongozi wako, mimi ni hivi, mimi ni vile. Lakini kama mtu unajua vizuri dhana nzima ya uongozi, kama mtu unajua vizuri dhana nzima ya kiongozi, utaweza kujua kwamba duniani viongozi ni wachache, si wengi. Na nasema hivi sio kwamba hakuna viongozi wengi, wanaweza wakawepo wengi, lakini wale viongozi ambao unaona kabisa wana zile qualities, wana vile vigezo kabisa vya kukidhi dhana nzima ya kiuongozi si wengi. Na labda niseme tu hiyo dhana nzima ya interpretation ya uongozi umetaja hapa mwanzoni, kama na kumbukumbu nzuri kwamba listi yote uliyoitaja ilikuwa inadondokea kwenye politics, kwenye wanasiasa. Na nakumbuka kuna mafunzo nilifanya very recent, nikaanza na hilo swali, hebu tutaje list ya viongozi Iwe Tanzania, Afrika, duniani. Ilikuwa ni mafunzo ya vijana na uongozi. Lakini cha kushangaza listi yote iliyotajwa ilikuwa the same ya kwenye siasa.
Na mimi ningeonga na mimi ningekuwa tu.
Lakini kwenye michezo tuna viongozi, kwenye nini tena, kwenye labda sanaa tuna viongozi, sijui kwenye nini field yoyote, utamaduni, sijui habari, maisha yote kwa ujumla, viongozi, uchumi, siasa, kote kuna viongozi.
Utamaduni,
Lakini tafsiri ile sasa ya kusema kwamba viongozi ni hawa tu, ndio ambapo tatizo naona linaanzia hapo, na kwamba leo tukisema tuna viongozi kwenye mpira mfano, si ndio? Mtu anaweza akajiuliza, viongozi kwenye mpira wanatoka wapi? Mbona sioni viongozi?
Tutajua hapa Wizara ya Michezo sisi.
Unaona? Unaona, lakini kiukweli uongozi wa ukweli kama mtu ameshajigundua, nimesema the self discovery part. Ukishajigundua, maana unagundua your strength, unagundua your weaknesses, unagundua potential yako, unagundua your purpose. Ukishajua tu kusudi lako, ukishajua potential yako ni nini, wewe una sifa za kuwa kiongozi.